Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bwana vipi?
Bomba mwanangu, niambie.
Bwana, umeanza kwa kuwatupia madongo kwamba nini kimewaponza?
Jezi zimewaponza.
Kwa nini unasema jezi
Bado tuna hasira nao zile tano walizotupiga. Bado tuna hasira nao.
Zinawauma?
Mno. Yaani sio kidogo.
Kwa hiyo kila ukikutana na rangi hiyo unatamani kulipa kisasi.
Yaani Na na hizo rangi.
Na kweli?
Ndio maana wamepigwa sita leo. Sababu ya hizo jezi.
Na kama umepona pona au?
Yaani kwanza lengo letu lilikuwa 10. Yaani sio hizo sita. Yaani hizo sita wamebahatisha tu. Ila lengo zilikuwa 10, 7 tuwapige.
Mbona naiona jezi kwa mbali ya njano?
Hapana, hii ni form 6 wala sio kuvaa Yanga hata siku moja.
Sio jezi ya
Hakuna. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maisha. Mwanachama hayo akapo na magoli wala sina pressure.
Hiyo sio rangi yenu hii.
Ni form 6. Haina shida.
Sio rangi yenu.
Hii ni form 6 babu, sio wazi.
Uliposema imewaponza nikajua
Hapana, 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 hapana.
Kwa hiyo dozi hii ndio kima chao.
Yaani kwanza sio kima chao. Yaani itakiwa pigo 10. Sema bahati tu. Yaani bahati, yaani umeponea chupu chupu tuseme.
Bahati au wafungaji wenu?
Bahati yao wao.
Sio wafungaji wenu tatizo.
Hamna. Sio kile kikosi tulichoanza. Sawa sawa. Ni wabenchi wale wote. Sawa.
Fred anapeleka mipira nje tu Fred.
Kawaida bado.
Kafunga bwana.
Sikafunga.
1 kwenye 7.
Sio shida.
Sina mchezaji kukosa msteka. Kakosa juzi, kakosa Haaland. Mechi Chelsea kafungwa juzi goli moja. Wachezaji Chelsea kosa goli 10 ukihesabu mechi ya finali kwa bao Wembley.
Kwa hiyo Fred kukosa sawa tu.
Ndio aina mchezo ni ulivyo mchezaji, mchezaji lazima ukose.
Nafasi 7 unapata moja.
Hakuna never, sio nafasi 7 never. Hakuna. Hakuna mchezaji kama mtu anajua mpira. Mchezaji kukosa magoli ni jambo la kawaida. Mimi nacheza mpira shehe. Mimi nacheza DJ daraja 4. Kasoro Premier tu. Wakina Hamdi Saidi wananijua. Kwa mchezaji kukosa goli au kukosea ni jambo la kawaida, na mchezaji anapokosea magoli usimtoe. Unapomtoa unazidi kumtoa mchezoni. Ndio maana kocha Simba akamwacha mpaka dakika ya 78 akafunga akamtoa, akaingia nani? Papa Jobe, Jobe naye akafunga.
Huyu atawavusha kweli huyu?
Simba na wachezaji wengi, Simba ndio Simba tegemea mchezaji mmoja shindi yangu. Simba ina wachezaji wengi sana, wengi lulu. Leo tunaanza wachezaji wale kigeni, Sadio Kanouté na Fredi, wamebakia wote wa Tanzania wote, kuanzia Shimanula mpaka mbele. Wawili tu kigeni wacheza.
Fredi na Jwaneng Galaxy atawavusha Fredi.
Nimekwambia hivi shehe, narudia tena, Fredi ni mchezaji. Ukisikiza redio Wasafi hii hapa inapotosha Tanzania. Ndio maana Tanzania mpira tunazidi kupotea. Waandishi wa habari wengi hawajui mpira, wapo kishabiki.
Tuelekeze sasa.
Nimekwambia hivi, waandishi wa habari wengi. Waandishi wa habari wengi kama Ndio maana waandishi wa habari wengi waseme kuna taaluma, ndio maana Marehemu Magufuli wa jina langu Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema waandishi wa habari sio kuna taaluma yako waandishi wa habari.
tuelekeze mpira sasa.
Wachambuzi wa Tanzania kwa tatu tu, marehemu Kashasha na Amri Kema cheza mpira, mwingine nani? Kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT Ali Mayai, wabaki wengine sio wachambuzi. Kidogo ni Jamali Saidi na Saleh Jembe wanachambua mpira, lakini wengine wamebakia wanakaa kiushabiki zaidi, wanapewa bashaka.